Hamad Omari Furahisha, wenyewe wanapenda kuniita mfupa sokwe. Basi bwana, tukishirikiana na Desmond Master tupo vizuri na kocha wetu Pengo.
Maandalizi yakoje mpaka hivi sasa?
Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri na maandalizi. Yaani hapa tushamaliza. Yaani hapa tunamaliza malizia viudambu udambu, lakini kwa maandalizi tushamaliza toka mwezi wa 6 uliopita. Kwa sasa hivi tuna lasha tu. Tushamaliza.
Umesema maandalizi umemaliza tangu mwezi wa 6 na mechi ni mwezi wa 7 mwaka huu. Ilikuwaje? Na pengine maandalizi yale ambayo umeyafanya, huoni kuwa unaweza ukakutana na mtihani ambao maswali yake sio yale ambayo ulishasolve?
Sio kweli, yani kwa boxer ni anayecheza professional muda wote anatakiwa awe tayari. Kwa lolote anaweza katokea, anakuwa anamalizia kidogo tu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa toka miezi iliyopita, mwezi wa 4, mwezi wa 3 sisi tupo fiti kabisa.
Na unaenda kucheza na Helman kutokea kule Naccoz. Tunajua Naccoz ni miongoni mwa majimu ambayo inatoa mabondia wakubwa akiwemo Mfaume Mfaume, na vile vile bondia inavyosemekana ama akionekana ni mtu wa nguvu. Hamad Furahisha amejipangaje kwenye hilo?
Kwanza yule anaitwa Helena Sohelmani. Tunaenda kumuoa. Kwa mimi napenda wale, mimi nishakutana na watu ambao wao wanasema na nguvu, lakini akija kwangu anapigwa ni vizuri sana. Sisi hatutegemei nguvu, akili. Yaani mchezo ni akili na atapigwa vyovyote. Ndio maana nikamwambia siku ile bwana, kisigino akishirikiani na ndala. Ushaelewa? Sasa sisi tunamjazia nini? Dagaa fungu moja, mchuzi dumu. Tunamjazia.
Na inavyosemekana ni unaweza kumuita ni chipukizi ambaye anakuja ana kiu ya mafanikio. Hata mkongwe Habibu Pengo alishawahi kumkimbia, wadau wa ngumi wanavyosema. Hamad Furahisha anakwendaje?
Hawezi akapata kitu kwangu mimi. Kwamba kamkimbia Bibu Pengo afu na mimi ndo anipige, sio kweli. Kwangu mimi huu ni moto mwingine. Bibu Pengo, Bibu Pengo, Furahisha Furahisha, mfupa sokwe. Wenzake walisema hivyo hivyo watakutana nao. Umeona, na yeye atakutana nao mfupa sokwe.
Na Hamadi muda mwingi hajaonekana hasa kwenye ring za kimataifa. Na hii ni miongoni mwa game ambayo ni ya kimataifa na tunafungua tena ukurasa mpya. Hamadi na kocha wake na jimu yake wanakujaje safari hii katika kuhakikisha anakusanya hisia zile za mashabiki, ukilinganisha mashabiki wana hamu ya kutizama vitasa hivi sasa.
Sisi kwa upande wetu tunapenda kumshukuru Azamu kurudi tena. Umeona bwana, kutoka na yeye ndo alotufanya sisi tuonekane na tujulikane Tanzania mzima. Kama sasa hivi karudi tena ndo kama hivi tunaenda, tutaendelea pale pale, yani tulipoishia tunaendelea pale pale. Haturudi nyuma tena. Mzalikaja kwa nguvu moja na sisi tunakuja kwa nguvu moja. Atapata burudani, kila mtu atapata burudani kwa wote. Tuna imani kabisa Azamu wamekuja, viwango vyetu vya ngumi vitazidi kwenda juu na mashabiki zetu wataendelea kupata burudani kwa kila mtu. Tuna imani hiyo.
Kwa kumalizia hapo, unamwambia nini Helman, unamwambia nini kocha wake Ramajaa na Naccoz kwa ujumla?
Nimekwambia yule sio Helman, yule Helena. Namwambia Helena, vipi tarehe 26 nakuja kukuoa afu nakuleta Dovya boxing. Ukae tayari kwa kujiandaa. Hapa mfupa wa sokwe. Dagaa fungu moja, mchuzi dumu.
Wadada na wamama wana Dovya Boxing Club, mnakwendaje siku hiyo tarehe 26 dhidi ya wadada na wamama wa Mabibo? Tuanze na majina.
Kwa majina naitwa Faidha Emmanuel Charles. Kwa Wanadovya tuko vizuri. Kwa tarehe 26 tukiwa tunaisubiria kwa hamu sana ifike. Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tuko salama na tunamuomba atusaidie tufike salama tarehe 26. Tunataka tukakioneshe kitu ambacho tulichokiandaa kwa muda mrefu.
Kulingana na hayo maandalizi yenu, hamna ahadi yenu ama utabiri wenu, mnaona mnaibuka na ushindi ndani ya raundi gani na wa namna gani huo ushindi,
Naam. Yaani sisi tumechelewa, ni raundi ya pili. KO imeisha.
au sio?
Hatuchelewi. Hatuchelewi.
Unasemaje?
Kwa majina anaitwa Ismaili Ndaga tano fahamu. Anamaliza ya naenda kumpeleka Hamad Furahisha dhidi ya Timu Naccoz. Kubwa naamini kabisa ushindi uko upande wetu. Tutashinda iwe si. Watake tutashinda, watake tutashinda.
Watu wanahofia hii mechi ama wanabaki na maswali mengi wakilinganisha kwamba Dovya Boxing Club ni klabu ambayo ni ya kawaida kulingana na mtazamo wao, lakini inaenda kucheza na Naccoz Gym, ina makocha sijui akina Ramajawa akina Mfaume. Unawaaminisha nini hasa mashabiki zenu?
Akikubwa wasikalili. Wasikalili pale ni kucheza gym, anaenda kucheza mtu. Kwa training ya mtu Tutaleta matokeo. Sisi tuna imani na training yetu, kwa maana mtu yoyote atatoke jimu yoyote.
Gym partner mwenzako Hamadi Furahisha, umejipangaje kumpa support ya kutosha ili mradi asiwaangushe?
Hapo hapo.
Kwa jina naitwa Bakari Kitogo, aka yangu ni Bekawera. Tumejipanga vizuri na tumejipanga kwa nguvu kubwa na tuna matumaini makubwa tu ya kujiandaa na huu mchezo, kama kocha alivyosema kuwa Elena ni sawa na kipofu, kauza redio kanunua tochi. Kwa hiyo hapa alipokuwa anakuja kucheza na mchezaji mkali ambaye tunamwamini katika timu yetu, na sisi na Watanzania wataamini kwa hichi ninachokizungumza. Kwa Hamadi sasa hivi ni kabadilika, ni mtu mwingine na kuja kucheza mchezo wa kivingine na kuonyesha uhatari wa ngumi, kwa sababu sisi tumekuja tena kwa funzo kutoka na Azam TV imekuja tena.
Beka, jimu ambao mnaenda kucheza nayo kuna wakina Oscar pembeni ya Herman, kuna wakina Mfaume pembeni ya Herman. Nyinyi kama Dovya Boxing Club, hayo majina mnayachukuliaje na mmejipangaje siku hiyo?
Ni majina ya kawaida tu, ni majina ya kawaida kwa sisi, huwa hayatutishi kwa sababu sisi ni hatari kuliko hata wao. Na ili ujue kuwa ni hatari kuliko hata wao, siku ipatikane nafasi na wao ndio utajua Dovya Boxing ina watu gani. Ina jina kubwa lakini haina watu ambao wenye mchezo mkubwa. Kwa Dovya Boxing imebarikiwa mchezo mkubwa. Na jina litakuwa kubwa kama unavyoiona Naccoz. Siku tukipata nafasi na Naccoz utaiona kazi ya Dovya Boxing.
Shukrani. Na Watanzania kufahamu na vile vile bila shaka ni miongoni mwa members wa kamati ya Hamadi Furahisha. Tungependa kujua mikakati ikoje.
Kwa majina naitwa Yusuf Ibrahim Bani na ni mwakilishi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ngonde, na tukizungumzia hili pambano, Watanzania ama wanajimu kutoka Yombo tunalisubiri kwa udi na uvumba. Kwa jinsi tunavyomwaminia bondia wetu Hamadi Furahisha, sisi tunampa angalizo tu Herman kwamba bondia mmoja ametoka amesema asikalili maisha, haipambani jimu pale, anayepambana ni mtu. Sisi wanayombo tunamwaminia bondia wetu, hajawahi kutuangusha, na ndio maana tunasimama naye na tuko naye. Na tunachomwambia bwana Herman atafute hela, unga sio akiba ndani, asikalili maisha, kwa sababu inawezekana kwa jimu lako anatoka mabondia wakubwa na sisi jimu letu labda halina uzoefu, asifikirie hivyo. Sisi tushatoa mabondia wakubwa na wenye uzoefu, na kocha wetu pia ni mzoefu na ni mkongwe katika hii tasnia ya ngumi. Kwa hiyo sisi tunachotaka tukue burudani. Yaani tunachotaka burudani. Huwa tunaga maneno mengi, sisi huwa tunaaminisha vitendo. Hamadi Furahisha na mabondia wengine wanaotoka katika jimu la Kichapela ni mabondia wa vitendo. No story. Tunampa angalizo siku hiyo atapigwa kama mtu
Geuka huko.
akiba ndani. Akikalili maisha ataangukia pua. Sisi tunamwaminia bondia wetu tangu tuwe naye tuanze kusimama naye, hajawahi kutuangusha. Kwa hiyo tunachompa yeye, tunachomwambia afanye mazoezi. Bondia wetu ametoka kusema kwamba yeye kashamaliza tangia mwezi uliopita. Abahatishi, na huwa tunaga kawaida kubahatisha. Kama mnafuatilia rekodi za Hamadi Furahisha, Mfupa Asokwe, jina la Mfupa Asokwe halikuja hivi hivi. Hili kutokana na uhalisia wake katika ulingo. Kwa hiyo asubutu hiyo tarehe 26 hata kiona cha mtema kuni, na yeye ndiye atakuwa mtema kuni wetu.
Naitwa kocha Haji Pera. Mimi namwambia tu Ramaja, kauli mbiu yetu inasema mkurukazingo uzingwa nchitu, yaani buyu mkubwa wakumbatiwi na mtu. Alafu Furahisha ni kichaka cha chui, kichaka cha chui huwa akiingii simba. Alafu Furahisha maji ya ugali huwa hayaonji. Sasa kama ataweza kukumbatia mbuyu na ataweza kuyaonja maji ya ugali, tutakutana tarehe 26 mwezi wa 7 Leaders Club. Naomba mashabiki waje kwa wingi. Mimi namwambia ndugu yangu Japhet Herman, sawa, ameshanunua utumbo, asiogope nzi. Nzi wanakuja.
Ndio.
Umeshaona eh? Nzi wanakuja. Alafu namwambia ndugu yangu Japhet Herman, usidharau miguu ya kuku, ndio alobeba mboga.
Ndio.
Umeshanielewa eh? Alafu namwambia Elman, ndugu yangu Elman, Japhet Herman, nakwambia paka elewi kama mboga hii ni ya jioni.
Ndio.
Tutakutana naye tarehe 26 mwezi wa 7 Leaders Club. Mimi namshukuru sana Azamu kurudi kutuonyesha hizi game, kwa sababu game zilikuwa zimekufa kabisa, lakini Azamu wamekuja, tunakuja moto juu, na tunamshukuru sana Afande Semunyu kutupa hii game tukaenda tukacheza. Mimi namuonea sana huruma ndugu yangu Elman, amefanya makosa makubwa sana kama alivyofanya kipofu.
Mpofu kauza redio kanunua tochi. Tutakutana naye tarehe 26 hapo. Mkurukazingwa mzingwa nchitu.
Cheza naye Furahisha ni miongoni mwa mabondia ambao wanatumia sana nguvu. Wewe ukoje ama umejipangaje kwenye kumpa tekniki za nguvu? Tunajua kwenye masuala mengine footwork na vitu vingine yuko sawa, kwenye nguvu hapo imekaaje?
Mimi sina wasiwasi na Furahisha. Nadhani Furahisha nyenyewe sio mgeni kwenu, mnamjua. Umeona? Sisi huwa hatuzungumzi mengi, lakini mimi namuonea atamtia aibu kocha Ramake, kocha wake Ramajaa atamtia aibu. Kwa sababu atakavyokuja ndio atakavyompokea. Yaani namuonea huruma sana. Kwa sababu sidhani kama hizo raundi 8 anaweza kazimaliza. Na kama atamaliza raundi 8 basi hiyo ni 3-2, yani hata pointi moja hai. Yaani atakapopigwa ndio atakapokuja ndio atakapompokea hivyo hivyo. Ndio maana nikamwambiaje, mkurukazingwa mzingwa nchitu. Yaani mbuyu mkubwa hakumbatiwi na mtu.